Pointi yetu ya tatu na mwisho kwa leo, tunaenda na kanuni, kwa sababu hii inahitaji tujue ni wapi tunaweka neno 也. Tuanza na mhusika, baada yake tunajumlisha 也, baada yake tunajumlisha maelezo. Maelezo yanaweza kuwa ni sifa, kitendo, kielezi na kadhalika. Hebu tuangalie mifano. Mimi pia nimefurahi sana. 我也很高兴. 我 ndo mhusika. Baada ya mhusika tu tukaweka 也, afu ndo tukamalizia na maelezo ambayo ni 很高兴. 我也很高兴. Angalia mfano mwingine. Wewe pia unasoma Kichina? 你也学习中文吗？你也学习中文吗？ Hebu angalia sentensi hii ya mwisho. Wewe unasoma Kichina pia? Kwa Kiswahili hiyo si inawezekana kabisa. Wewe unasoma Kichina.